Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuhal arifin وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kuongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika darsa zetu za itikadi, darsa ambazo tunazichukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, utunzi wa mwanachuoni maarufu Al-Allama Ash-Shahid Abu Al-Hasan Sufyan bin Muhammad Ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu, na tukiwa katika darsa ya 11 ya kitabu chetu hichi yenye unwani Sifatu Rusul, Sifatu Rusul, sifa za mitume, sifa za mitume. Taban, ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuingia katika darsa yenyewe, kwanza tufahamu kwamba kuna mtume na kuna nabii. Wanavyuoni wametofautiana baina ya nani mtume na nani nabii, na tofauti zao zote zina makubaliano kwamba kila mtume ni nabii, kila mtume ni nabii. Kwa maana hiyo unabii unakusanya mitume yote. Je, ni nani mtume na nani nabii? Mtume ni yule ambaye amepewa risala, amepewa ujumbe wa kufikisha kwa waja, amepewa kitabu, amepewa sheria, hali ya kuwa yeye pia ni nabii. Na nabii wamesema kwamba yeye hutumikia sheria ya mtume katika mitume, lakini anapata wahi kutoka kwa Allah mtukufu. Wengine wamesema hakuna tofauti yote, kila nabii ni mtume na kila mtume ni nabii, na kila upande una hoja zake. Muhimu hapa darsa yetu sifatu rusul, sifa za mitume. Ni zipi sifa ambazo mitume inalazimika kusifika kwa sifa hizo? Ni zipi sifa ambazo mitume haiwezekani kusifika kwa sifa hizo? Na zipi sifa ambazo mitume inawezekana kusifika kwa sifa hizo, au wanaweza kusifika kwa sifa hizo? Si lazima, inawezekana zikawepo kwao, inawezekana zisiwepo kwao. Sifa katika mafungu matatu haya: sifa za lazima, sifa zisizowezekana, sifa zinazowezekana. Ndo akasema shekhe, walahum sifatun wajibatun fi haqqihim, walahum, na wanazo wao hao mitume, sifatun, sifa, wajibatun, za lazima, fi haqqihim, katika haki yao, wa sifatu mustahilatun alaihim, na ziko sifa zisizowezekana kwa wao, haiwezekani usiwa sifa hizo. Wa sifatu jaizatun lahum, na sifa zenye kuwezekana kwao, sifa zinazowezekana kupatikana kwao. Kisha akasema shekhe, bayanu sifati alwajibati lirusul, ubainisho wa sifa za lazima kwa mitume, ubainisho wa sifa za lazima kwa mitume. Akasema fayajibu, basi inalazimika, lahum, kwa wao, amana, kusifika kwa amana, wasidqu, na vile vile kusifika kwa ukweli, wasiyana, na pia kusifika kwa hifadhi, wadhaka, na kusifika vile vile kwa fahamu ya ndani kabisa, walfatana, na kusifika kwa kuzinduka haraka haraka.
Kitu kikitokezea tu pale panazinduka na hukumu yake anajua kitu kile. Wal isma min rabbihim, na kupata hifadhi maalumu inayotoka kwa Mola wao. Fala taqa'u minhum kabiratun, basi haipatikani kwa wao dhambi kubwa, halipatikani kwa wao kosa kubwa. Wala yuqarruna ala saghira, wala hawaachiwi katika dhambi ndogo, wala hawaachiwi katika dhambi ndogo. Kwa maana mtume au nabii akiteleza tu hapo hapo Allah mtukufu anamsawazisha na anamrejesha katika njia iliyokuwa sahihi. Haachiwi mtume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itabu ngapi ameteremshiwa? Afa Allahu anka lima adhinta lahum, amekusamehe Allah mtukufu, kwa nini ukawapa idhini wao? Abasa watawalla, alifinya uso akapa mgongo, anjaahu alama, kwa kujiwa yeye na kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, na kipi kinakujulisha wewe Muhammad? La'allahu yazakka, huenda yeye huyo yazakka amejitakasa nafsi yake, atatakasika nafsi yake kwa uongofu. Haachiwi, haachiwi kabisa kabisa. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe nabii, kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Allah mtukufu? Unajizuia na alichokuhalalishia Allah mtukufu. Hapa ni kujizuia kile ambacho amemharamishia Allah mtukufu. Tabtaghi mardhat azwaj, unatafuta mardhio ya wake zako. Analaumiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo mtume haachiwi katika kosa, akiteleza tu pale pale anarejeshwa katika njia iliyokuwa sahihi kabisa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupata sharaf ya wahi, wakati alipofikia miaka 40 tayari alikuwa anajulikana katika jamii ya watu wa Makka. Jamii ya watu wa Makka ni mashuhuri maarufu, as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, mkweli mwaminifu. Muhammad as-sadiqul amin ni mkweli mwaminifu moja kwa moja, mashuhuri kwa ukweli, mashuhuri kwa uaminifu. Makuraishi walipokea amana zao kwake, hawakumtuhumu katika amana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa amana ya kufikisha wahai kwa kaumu yake, kwanza alisimama katika Jabal Safa akaita matumbo ya Quraish. Makabila ya Quraish yakaleta watu wake, alisiweza akatuma mtu wake. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliza swala hili, araaitum, mnaonaje nyinyi, lau akhbartukum, lau kwamba mimi nitakuambieni, anna khailan biwadi, kwamba kuna jeshi la farasi liko bondeni huko, turidu an tughira alaikum, jeshi hili linataka kuvamieni nyinyi hapa Makka, akuntum musaddiqiya, je nyinyi mtanisadiki mimi? Wakamwambia, ma jarrabna alaika kadhiban, hatujaonapo kwako wewe uongo hata mmoja, kama alivyotuambia sisi tukusadiki moja kwa moja. Ndio hapo tena akawaambia fa inni nadhirun lakum, basi mimi ni mwonyaji kwenu. Akawaeleza kwamba yeye ni mtume kutoka kwa Allah mtukufu. Kwa maana hiyo mitume wana sifa hizi, sifa ya amana, sifa ya ukweli, sifa ya kuhifadhika, sifa ya kuwa na fahamu nzuri sana, na sifa kuzinduka haraka haraka katika hukumu ya mambo. Na vile vile Allah mtukufu huwamiminia hifadhi maalumu, wala haipatikani kwa dhambi kubwa, wala hawaachiwi katika kosa dogo. Wala yukhalifuna alibada, wala hawendi kinyume, hawendi kinyume, wakaenda kinyume na waja, ila ma yanhaunahum anhu, katika yale ambayo wanawakataza waja kwayo. Mtume anawakataza waja jambo fulani, Kisha yeye akalifanya jambo hilo hata siku moja, haiwezekani. Kwa maana hiyo mtume hawakatazi waja jambo kisha yeye akalifanya jambo lile. Wala yaktumuna shay'an, wala hawafichi kitu, min alwahyi, katika wahyi wanaopata. Umiru bitablighihi, wameamrishwa waufikishe wahyi huo, hawafichi mafundisho ya Allah mtukufu. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, na yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa bakhili, hakuwa mwenye kuficha mambo anayopata katika ghaib ambayo Allah mtukufu amemfunulia. Anasifiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni sifa zinazolazimika kwa mitume. Sifa ya kwanza ni amana, sifa ya pili ni ukweli, sifa ya tatu hifadhi, sifa ya nne wanafahamu nzuri sana, sifa ya tano kuzinduka haraka haraka katika hukumu za mambo, sifa ya sita kupata hifadhi maalum inayotoka kwa Allah mtukufu, wallahu yaasimuka minan nas, na Allah mtukufu anakuhifadhi kufikwa na shari za watu. Sifa ya saba haipatikani kwa dhambi kubwa. Sifa ya nane hawaachiwi wanapoteleza katika madhambi madogo. Sifa ya tisa hawaendi kinyume na makatazo wanayokataza waja, wakawa wanawakataza waja mambo kisha wanayafanya mambo yale hata siku moja. Sawa. Sifa ya 10 hawafichi kitu katika maamrisho ya Allah mtukufu walioamrishwa kuyafikisha. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, na hakuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakhili wa kuficha chochote kile katika aliyopewa amri kuyafikisha. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, Haki Kwa Dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana taqabbal minna salihal a'mali wa saddidna fi jami'il aqwali wal af'ali وفقنا لمرضاتك يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.